Hello, habari zenu wapenzi wa jukuu zangu, karibuni sana katika darasa la leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Leo nimewaletea darasa ambalo litahusiana na haya majani ya bay leaf ama bay leaf. Unaweza ukaenda supermarket ukatafuta, ama unaweza ukaenda kwenye maduka ya viungo ukatafuta, kwa sababu ni majani pia huwa yanatumika sana kupikia chakula. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko ukayatafuta, huwa yana harufu nzuri sana. Wanapenda sana kuyatupia kwenye mboga, kwenye wali hivyo. Kwa hiyo kwenye maduka ya viungo unaweza ukaenda kuyatafuta kwa majina ambayo nimekutajia, ama hapo nitaweka picha zake zingine, mtaweza kuyaangalia vizuri na kuyaona. Bwana, haya majani ni moja ya majani ambayo yana nguvu kubwa sana. Kama unatamani kuvuta kitu chochote kile kwenye ulimwengu wa kiroho, basi unaweza ukayatumia haya majani. Ni majani ambayo yana baraka kubwa sana kama utayatumia. Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea, hapa ni sehemu ambayo utapata kujifunza madarasa mbalimbali ama vitu mbalimbali ambavyo najua wazi vitaweza kukusaidia. Huwa sio mchoyo, chochote kile ambacho nimejaliwa kujua huwa nakileta hapa. Kwa hiyo utapata kujifunza vitu mbalimbali vingi tu, utapata kujifunza chochote kile na kuahidi ambacho ni kizuri nitakiweka hapa. Kwa hiyo kama unataka kuwa mwanafamilia, angalia chini ya hii video. Kuna maneno ambayo yameandikwa subscribe, kengele itakuja pia, bonyeza ili uweze kunufaika na madarasa haya ambayo nafundisha. Sasa kuna namna fulani ukikaa katika nafsi yako, ndani yako, ukijifunika blanketi, ama umekaa tu mwenyewe umechill, kuna namna fulani unakuwa unahisi kuna kitu kipo ndani yako. Sasa hicho kitu unatamani kitokee kwa haraka, labda unatamani kupata pesa za dharura. Yani kuna namna fulani unadaiwa kodi ya nyumba na unatamani kabisa kwamba nipate hela kwa haraka, lakini labda kazi zako hazijakaa sawa. Tafuta haya majani, yatakusaidia. Mpenzi wako pia ndo kama hivyo, naye haeleweki, tafuta haya majani yatakusaidia. Labda unatamani kupata kazi, tafuta haya majani yatakusaidia. Chochote kile ambacho unataka kukivuta kutoka kwenye ulimwengu wa kiroho kije katika ulimwengu unaoonekana, tumia haya majani. Hakuna kitu ambacho kinakujaga tu kwenye ulimwengu unaoonekana, lazima uanzie kwenye ulimwengu wa kiroho. Jaribu kuchunguza hicho kitu. Ukitaka kwenda kunywa maji ya kunywa, lazima ndani kwanza utasikia inatakiwa ukanywe maji. Kuna namna fulani unasemeshwa kwamba inatakiwa ukanywe maji kwa sababu mwili wako unahitaji maji. Unanyanyuka na unaenda kunywa yale maji kwa sababu ni kitendo ambacho umechukulia cha kawaida, lakini nakwambia kwamba kuna miongozo mingi unayoipata ndani yako zaidi ya kwenda kunywa maji. Jaribu kujifunza kujisikiliza, usijisikilize tu hivi vitu vya kawaida. Kwa hiyo jitahidi kujua ndani yako unaambiwa nini. Kwa hiyo kama kuna hizo changamoto umekuwa ukiziona kila wakati unatamani hivyo, basi uvipate hivyo vitu kwa haraka, basi utatumia haya majani. Sasa nitatoa mfano mmoja kwenye swala la pesa, lakini nitatoa pia na kwenye swala la mahusiano. Ndio vitu ambavyo nitaelekeza, vingine utaandika wewe mwenyewe sasa. Haya majani ndio tutakayotumia hapa. Mimi nitatumia tu majani mawili, nitunze majani yangu kwa ajili ya mimi pia shughuli zangu zingine ambazo nitakuwa nimeziandaa. Kwanza kabisa utakuwa na makapeni yako yoyote ama peni yote nzito ambayo utaweza kuandikia, iwe ya kijani itakuwa vizuri zaidi. Utaandika kiasi cha pesa ambacho wewe unataka, kama ni T shilling, Kenya shilling, Uganda shilling, vyovyote vile utaandika. Ukishaandika, ukishamaliza kuandika, utashikilia hili jani kwa nguvu sana kwa mkono wako wa kushoto na kufumba macho yako na kuona kabisa kwamba hii pesa umeshaipata, yani pesa imeshakuja. Na wakati huo utakuwa umewasha mshumaa wako wa kijani, kwa sababu pia mshumaa wa kijani huwa unatumika sana kuvuta pesa. Kwa hiyo utakuwa umewasha mshumaa wako kama hivi. Kama ni kwenye mapenzi, ni mshumaa wa pinki, mwekundu unaweza ukatumia. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, utaanza kuchoma ili karatasi huku ukiendelea no, sio karatasi, utaanza kuchoma hili jani huku ukizungumza sasa maneno yako wewe ambayo unayaona kuhusiana na pesa. Pesa njoo kwangu, pesa wewe ni rafiki yangu, mimi ni sumaku ya pesa, pesa zinakuja kwangu kwa njia zinazotarajika na kwa njia zisizotarajika. Kwa hiyo utaendelea kusema hivyo. Kila mtu ambaye ninakutana naye anakuwa ni msaada kwangu. Mwanaume yote, mwanamke yote anayekutana naye anakuwa ni msaada kwangu. Kwa hiyo endelea kuchoma hivyo huku ukiendelea kunuia wewe yale ambayo unayataka. Kwa hiyo utachoma hili karatasi, no, utachoma hili jani mpaka litakapokwisha.
Kwa hiyo jitahidi kuchoma hili jani mpaka liishe. Kwa hiyo utalichoma, hakikisha unalichoma lote mpaka linateketea. Kwa hiyo hapa nitatolea mfano mwingine kwa huyu ambaye yeye ameandika huyo mpenzi wake, ndio hivyo anaitwa Juma. Atatumia mshumaa wa rangi nyekundu ama mshumaa wa pinki, huku akiendelea kuchoma sasa, kuchoma huku akimuita huyo sijui ndo Juma sijui nani. Sasa kwenye mapenzi hapa, kama unachoma hakikisha unachoma, jitahidi sana unapochoma uchome. Kama leo ukichoma unapumzika hata siku mbili unachoma, yani unachoma hata mara 3 ama unachoma hata mara 7, inategemeana na wewe mwenyewe sasa. Kwa hiyo unachoma chochote kile unataka, amani, unataka chochote kile utaandika hapo utachoma. Kwa hiyo haya majani huwa yana nguvu kubwa sana. Jitahidi kuyatafuta, jitahidi uyapate ili uweze kupata mafanikio makubwa sana. Jitahidi kuyatumia haya majani kulingana na shida zako zile za dharura. Kwa hiyo na imani kubwa mtakuwa mmejifunza ama kuna namna fulani mtakuwa mmeelewa.